Taifa liko kwenye hali ngumu sasa ya upatikanaji wa dola za Kimarekani. Sisi tunatumia dola bilioni 1 kuagiza chuma ambacho tunacho. Watumishi wenzangu ndani ya wizara, ndani ya NDC, sasa tuseme basi inatosha. Chuma chetu tutengeneze, tukitumie ndani ya nchi, tuweze kuisevu bilioni 1, lakini tulete dola nyingine za Kimarekani nyingi kutoka nchi nyingine kuja kununua chuma kutoka ndani ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sina sababu ya kurudia historia ambayo imesemwa juu ya mradi huu. Nirejee tu kuwahakikishia tena, kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu, serikali yake anayoiongoza iko tayari kuilipa fedha hii kwa kila mwananchi na hakuna atakayedhulumiwa. Ndio maana tumekwenda hatua kwa hatua kuhakikisha kila mmoja anapata thamani ya fedha inayolingana na mali zake ambazo anaiachia serikali ili tuweze kutekeleza mradi huu. Ndugu zangu mnaolipwa fidia, sina sababu pia ya kurejea sana. Sisi kama serikali tumeifanya kazi yetu kubwa. Tulileta timu nzima ya baraza letu la uwezeshaji wananchi kiuchumi wakishirikiana na NDC kuwapa elimu ya fedha, elimu ya miradi mbalimbali ambayo mnaweza kuwekeza, elimu ya ujasiriamali ni juu yenu sasa. Serikali imeanza tangu jana kuwawekea fedha hizi kwenye akaunti zenu. Elimu mmepata, tumieni fedha hizi kwa nidhamu kubwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuandike historia. Ndugu zangu, kwa Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kamonga, nakushukuru sana na kufahamu tangu hujawa mbunge, ukiwa mtumishi pale jiji la Dodoma. Wewe ni msikivu, wewe ni mtu wa watu, wewe ni mtu unayetumikia watu. Mpaka leo kwenye simu yangu mimi bado nimemwandika afisa ardhi jiji la Dodoma kwa kazi nzuri aliyoifanya pale kwetu Dodoma.
Shukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, upendo aliouonesha kwa wilaya yetu ya Ludewa na taifa hili kwa kulipa fidia hizi hauna kipimo. Ni ibada kubwa ameifanya. Manake mimi ni mbunge wa 10 Ludewa. Kulikuwa na wabunge wamenitangulia 9. Sasa mimi kama ningekuwa navaa jezi ya mpira mgongoni ningevaa namba 10. Sasa nadhani kazi ya namba 10 uwanjani ni kufunga magoli. Kwa hiyo namba 10 kazi yake ni magoli. Kwa hiyo na mimi lazima nijipangilie kidogo. Au nakosea? Nashukuru sana. Kwa hiyo jambo hili limeumiza vichwa vya wabunge wengi. Tena mmoja yuko hapa, mzee wangu mwenyekiti wa chama, alikuwa mbunge huyu Mheshimiwa Waziri Mzee Stanley. Nikisoma kwenye Hansard na yeye ajenda yake kuu ilikuwa ni Ganga na Mchuchuma. Lakini leo ndoto zinakwenda kutimia. Kwa hiyo mimi sipendi niongee maneno mengi sana. Nitoe tu shukrani nyingi kwa serikali na niwahakikishie wananchi wa Ludewa kwamba mimi mbunge wenu naweza nisiwe na maneno mengi sana, lakini niwahakikishie niko imara, nimetimia na nitaendelea kuipambania wilaya yetu ya Ludewa. Kwa sababu dunia ya leo wananchi mara zote nimekuwa nikiwaambia hawapendi maneno mengi, wanataka vitu wavione, ikiwezekana waviguse kwa mikono yao, wavinuse. Kwa hiyo leo tunashuhudia fidia zinakwenda kulipwa. Mheshimiwa Waziri, usione wananchi wametulia sana, wengi wana hofu hela yangu itaingia saa ngapi? Hata hapa mimi mbunge wao wanapoongea wanaona napoteza muda, nakula muda. Ndio maana mimi naogopa kuongea sana leo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, kuna kundi la wafanyabiashara wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kukufuata. Wana matumaini makubwa sana kwamba leo utaongea kwamba miradi hii inaanza. Sasa wafanyabiashara wa Njombe, utaratibu upi Kubwa sana ni kutengewa vitalu maalum wachimbaji wadogo wa Njombe na wa Ludewa. Hichi ndicho ambacho kimewaleta kwako, kwa sababu wanaamini nao wana uwezo wakiungana wakachimba makaa ya mawe wakaenda kuuza maeneo mbalimbali kuliko kushuhudia tu magari yanapita wao wanafaidi. Hii ni kiu yao kubwa sana.
Sisi wabunge wa mkoa wa Njombe tuliweka ajenda kama 4 za kimkoa. Liganga na Mchuchuma ilikuwa ajenda namba 1. Tukasema hii ajenda tutaisukuma wote kwa pamoja. Lakini sisi tulisukuma zaidi ya kwenye uwekezaji tupate mtu. Lakini namba 10 wenu, mbunge wenu, yeye tulimwachia alale na masuala ya fidia. Naomba kumpongeza kwa makofi mengi sana, amefanya kazi kubwa sana. Baada ya kusema hayo, biashara hii ni kubwa. Mimi ni mmoja katika wataalamu wachache wa madini. Niliwasikia wanaUdewa mlipokuwa mnaongea na vyombo vya habari kulipokuwa na mdahalo. Sisi kama wabunge wetu tulikuwa tunawasikiliza wote chini ya mwenyekiti wetu. Tumesikia yote mliyosema, tumesikia matumaini na mategemeo yenu, na sisi tutaendelea kuwawakilisha na kuwapigania ili miradi hii ya Liganga na Mchuchuma iwe ni faida kwa ajili ya kwanza wananchi wa Ludewa, pili wananchi wa mkoa wa Njombe, na tatu Tanzania nzima. Kwa hiyo tuko imara, tutawapigania mpaka mwisho. Kazi ya huko mbele sio ndogo, ni kubwa.